Asante. Kwa jina naitwa Zaituni Selemani, ni mkazi wa Moshi, Kilimanjaro. Tatizo linalonisumbua ni miguu. Mguu ulipasuka wenyewe, ukamwaga damu, ukavimba, ukatoa malengelenge. Hapo ndo ndipo shindwa kuamka mpaka sasa hivi siwezi hata kutembea, nafanya kusota na matako. Kaja nikapelekwa Mawenzi, Mawenzi nikaambiwa sukari. Sukari nimekaa pale siku 9, baadaye wakaniambia hamna sukari, unaongeza gharama, rudi nyumbani. Nikaja nikachukuliwa nikarudi nyumbani. Wakati huo pameuzwa vitu vyangu vya ndani kama makochi, vitanda. Basi nikarudishwa nyumbani, nikaja nikakaa tena, mguu ukazidi, nikapelekwa KCMC. KCMC kule wakaenda kupima ndo wakagundua kansa. Walipogundua kansa, kabidi uwanja wangu uuzwe nje nitolewe, nikarudi nyumbani na ndio mpaka sasa niko nyumbani. Basi mzazi mwenzangu hapo aliponishughulikia terekeza hapo akaondoka, kaniacha hapo. Queen ndo anakaa nihudumia mpaka sasa hivi. Shughuli za nyumbani nasaidiwa na mtoto wangu anaitwa Queen ana miaka 11. Alikuwa la 5 lakini imebidi tangu mwezi wa 4 aache shule mpaka sasa hivi, maana yeye ndio ananipikia, ananifulia, ananitenga kwenye ndoo nikisikia choo, kila kitu yeye ndio mama sasa. Na wawili wa kiume, kana miaka 4 kadogo kanaitwa Junior. Mazingira ya Queen ndio kama hivyo mnavyoyaona hivyo hivyo. Natamani Queen arudi shule, lakini watu wanisaidie ili mwanangu arudi shuleni kwenye masomo. Mzazi mwenzangu sasa hivi ni kama ameshakata tamaa, kwa sababu kuna saa nyingine hata akiondoka hakuangalii wala hakufanyaje, anaweza kuacha hapo ukae hapo, Queen ndio hangaike akupikie haya. Ndio hivyo. Maana anasema nishauza mpaka vitu vyote, nimeuza mpaka uwanja, sasa hivi nimechoka. Chakula chenyewe ni shida, kwa sababu kama nilivyotoka hospitali kanisa ndio lilinichangia chakula likaniletea. Kuna wakati mwingine mnashinda njaa, mnalala, hamna riziki yoyote. Naambia Tanzania wanisaidie msaada, naomba msaada wanisaidie niweze kupona, mwanangu arudi shule na hata nipate riziki ya chakula.